E bana, hivyo ndivyo ambavyo 90 dakika zimetamatika. Ni kupongeze wewe kwa kutuchagua tena. Njoo tuzungumze sasa, baada ya wananchi kupata ushindi mzuri, wanatembea na kutamba kweli kweli kwenye mitaa, na ile nyimbo yao itaendelea kuimba ya uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa jangwa, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika.
Yanga
oh Afrika.
Yaani kwenye kumalizia pale usimalizie oh Africa. Oh Africa. Yaani unashuka nena vipi?
Bwana sawa, Katalabula Yusufu. Tunajaribu kubeba furaha za wanayanga baada ya ushindi huu kutamatika. Bana, tuko tena vile vile kama tulivyochambua kabla ya game na tumerejea tena baada ya game. Katalambula Yusufu, lakini pia bila kusahau Kadege mzee wangu hapa. Tulishuhudia mchezo mzuri kweli kweli kutoka kwa Yanga na Yanga imeshinda. Yanga bwana inaendelea kuwa juu juu mawinguni. Kadege ndivyo ambavyo anatuambia hapa wakati tunatazama mchezo, anasema sasa Yanga yangu imerejea. Bwana, nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality. Kabla ya kuzungumza, Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure kabisa. Kwa nini uteseke bwana, ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Bei tumeshusha kwenye mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma hii, ili kila mtu apate bati nzuri. Masika inakuja, iandae nyumba yako kwa kuienzeka na bati nzuri yenye warranty ya miaka 10 kutokea kwetu, na tukupatie ofa kibao ikiwemo misumari pamoja na usafiri. Katalambula Yusufu, tumeshuhudia dakika 90 nzuri kweli kweli.
Naam. Yes.
Kwako zilikuwa ni dakika 90 za aina gani? Na Young Africans wapi waliwawini Polisi Tanzania?
Kwanza kikubwa zaidi ambacho Young Africans kimewafanya leo wapate ushindi, ambacho pia hakuna yoyote ambaye ameshangaa, ubora wa kikosi ambacho wapo nacho. Yaani ili mchezaji ucheze Young Africans, haijalishi, yani kuna level fulani inabidi uvuke.
Yes, kabisa.
Yes, yani sioni Young Africans kwamba inaweza ikaenda ikasajili mchezaji ambaye anacheza championship. Sioni Young Africans inaweza kwenda kusajili mchezaji ambaye hajaonyesha chochote katika kwenye timu yake. Yes, wamemsajili Emmanuel Manengo, alikuwa bora sana na TRA, lakini pia wamemsajili Masalanga, amecheza hadi timu ya taifa AFCON, na baadhi ya wachezaji ambao wanawasajili wa ndani lazima uwe na kitu ndo usajiliwe. Kwa hiyo wale ambao walikuwa benchi ambao walianza katika hiki kikosi bado pia wameenda kukutana Polisi Tanzania ambao kwa asilimia kubwa kikosi chao sijaona mchezaji yote ambaye anaweza akapata namba katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo pointi ya kwanza ambayo imefanya Young Africans waweze kupata ushindi ilianza hapo, quality ya wachezaji. Lakini pia kitu chengine, malengo. Imekuwa sababu kubwa wao Young Africans kupata ushindi. Malengo yao Young Africans wao ni kuchukua ubingwa.
Kabisa.
Lakini malengo ya Polisi Tanzania ni kwenda kuonyesha nini ambacho anacho mbele ya Young Africans. Sidhani kama wao walikuwa na hizo hesabu kwamba leo alikuwa anaenda kumfunga Young Africans. Ni kitu ambacho hakipo, labda tu kama mtaamua tukae tuanze kusema kwamba oh, mpira sijui ni na nini, lakini reality kabisa hiko kitu hakipo kwamba wao walikuwa wanapanga kwenda kumfunga Young Africans. Bali wao walikuwa wanapanga kwenda kuonyesha nini ambacho wanacho mbele ya Young Africans. Kwa hiyo malengo pia yamewafanya Young Africans waweze kupata ushindi na wao Polisi Tanzania wakipata kile ambacho wamekipata. Lakini kwa idadi ya magoli ambayo wamefungwa, nilisema wakati tunachambua, inasababishwa na mashabiki ambao wapo uwanjani, kwa sababu kuna wakati ili wavute mashabiki waje kuangalia game, lazima kuwe na kitu special. Mzee wangu Kadege katika umri ambao upo nao anaweza akasema nimeangalia Young Africans zaidi ya miaka 20 30, lakini ili unishawishi nije kuiangalia tena mechi husika, lazima kuwe na kitu cha utofauti. Ndio ipo labda burudani. Kuna wakati kipindi ya Yanga ya Sibomana watu walikuwa waendi uwanjani kwa sababu ulikuwa haupati kile ambacho unakipata. Lakini safari hii mtu anaweza akasema yes, tunacheza na Polisi Tanzania, sawa. Kwa level ya Polisi Tanzania naiona Young Africans ikipata ushindi, sawa. Nini kinanishawishi kwenda uwanjani? Burudani. Burudani gani? Viwango ambavyo wanavyo wachezaji kwa hivi sasa.
Magoli mengi ambayo anayapata. Tumeona kwenye mchezo wa Simba jana, mashabiki walikuwa wanaondoka, wengine walikuwa kama hawana furaha kwa sababu uchache wa magoli ambao wameyapata. Kwa hiyo katika hili Young Africans wamekuwa wakiwatendea haki sana mashabiki wao, na ndio hii imekuwa sababu wao kuweza kupata ushindi na kuweza kuingia hatua ya 16 bora mbele ya Polisi Tanzania.
Man of the match kwa upande wako nani ambaye unahisi anastahili kubeba hiki kiatu ambacho kikubwa kweli kweli kwenye mchezo huu wa leo baada ya kutamatika na Yanga kupata matokeo mazuri kweli kweli?
Kwangu mimi man of the match atabaki kuwa captain, kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, si tu uwanjani bali hata akiwa nje tumeona kile ambacho amekuwa akikifanya. Kazi anayoifanya ni kazi ambayo ilikuwa inafanywa na Stefan Kiaziz, nadhani wote ni mashahidi, mlikuwa mnamuona hata akiwa anafanyiwa sabu alikuwa hakai bench Kwa hiyo taarifa pia ambayo ninayo, miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya Bakari Nondo Mwamnyeto licha ya kuwa hapati nafasi, lakini amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuwasaidia walimu hasa kuelekeza tabia za wachezaji ambao wapo nao.
kabisa.
Ni kazi ambayo inafanywa na manager Walter Harrison, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa akijitahidi kufanya hiyo kazi. Kuna wakati alikuwa anaongea na kocha kumwambia tabia za baadhi ya wachezaji. Mchezaji kama Ibrahim Abdullah Bacca ni mchezaji ambaye ni haraka sana kureact. Yaani ukimchezea rafu mbaya tu ni rahisi sana kuweza kulipiza kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo amekuwa akiwa please baadhi ya wachezaji, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wanasusa. Kuna wachezaji ambao wanaathiriwa na mitandao ya kijamii, mfano kama Mudathir Yahya Abbas, tumeona hata akifunga, umeona shangilii kwamba anaenda kuwajibu mashabiki vipi ambavyo amenani. Kwa hiyo ni tabia ambazo Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa akiwahendo vizuri wachezaji wenzake. Kwa hiyo kwangu mimi yeye anabaki kuwa man of the match, lakini pia kubwa zaidi ni tangu awe kapteni amekuwa kapteni ambaye anabeba sana makombe. Kwa hiyo kwangu mimi anaendelea kuwa man of the match, sio tu kwa kuwa amecheza ama hajacheza, bali uwepo wake tu katika timu amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Kwangu mimi leo nimechagua man of the match kwenye staili hiyo, ingawaje pia wao CRDB wana man of the match kwa vile ambavyo wameona performance uwanjani Lakini kwangu mimi nimechagua man of the match kwenye engo nyingine kabisa.
kabisa.
Nimemwona Bakari Nondo Mwamnyeto anastahili kuchukua tuzo hiyo.
Katalambula Yusufu, nimekupokea na kukupata vyema kweli kweli. Wananchi wanaendelea kutamba na ushindi wao mzuri. Kadege, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, nataka pia nisikie maneno machache kutoka kwako baada ya ushindi huu. Nini hasa ambacho na kifili umekipokea kwa mikono miwili baada ya timu yako kupenya hatua inayofuata kwenye kombe la CRDB Bank?
Sisi tunachosema kwamba tunamshukuru Mungu kwa ushindi tuliopata.
Okay.
Na tutaendelea kukusanya hizi pointi. Lengo ni kukusanya hivi vikombe, nimekwambia. Lengo ni nini? Kukusanya hivi vikombe.
Sawa.
Kwa hiyo leo tumeshinda, tunashukuru.
Ndio.
Na mechi ijayo vile tuna mpango wa kushinda. Tutaendelea kushinda, kushinda, kushinda ili tukusanye vikombe virudi nyumbani.
Okay.
Sisi tulilikosa kombe la ubingwa, leo imetuuma kweli kweli. Sio sisi wa kuishia makundi.
Yes.
Kwa hiyo si hasira zetu zote tunaangushia huko. Na ndio maana kila anayekuja anapewa kipigo.
Sawa.
Hivi Polisi kapewa kipigo. Sawa sawa kabisa, inalingana na uwezo aliokuwa naye.
Sawa.
Na atakayekuja atapewa kipigo kulingana na uwezo aliokuwa naye.
Sawa.
Kwa hiyo kila atakayekuja atapewa kipigo mpaka tuhakikishe ligi imeisha, vikombe vyetu tumekusanya, turudi kwenye kila ubingwa mwakani. Ndio mpango wetu. Na ndio maana unaona Polisi kafungwa goli idadi anazozitaka yeye kutokana na uwezo wake.
Okay.
Tumefurahi sana mashabiki wa Yanga. Na Yanga tunajua hivi ndio kiboko yao hapa Tanzania. Yanga itaendelea kuwachapa mmoja baada ya mwingine kutokana na unavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Nimekwambia Yanga na mipango mingi, wanatengeneza wachezaji, watasajili wachezaji bora. Yanga sasa hivi kuna watu ambao wataondoka na watakuja wengine kutengeneza timu iwe bora, tuendelee kuwafunga, kuwafunga, kuwafunga. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa matokeo ya leo, Yanga kushinda leo.
Amefurahi sana Kadege kwa matukio ya leo ya Yanga kushinda na furaha yake haielezeki. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza na sisi tukakueleza namna ambavyo Kadege anajisikia hapa. Katalambula Yusufu, unafikiri hii ilikuwa ni mechi sahihi kwa Yanga na huenda ikawa kipimo kizuri kuelekea michezo inayofuata, hasa mechi za timu zinazoonekana heavyweight?
Naam.
Ikumbukwe Yanga atarudi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na akirudi atacheza na Tanzania Prisons.
Dar es Salaam Derby.
Dar es Na ilikuwa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC.
Dhidi ya Azam
Yeah, ndo namaanisha, je, hiki kinaweza kawa ni kipimo kizuri kuelekea Dar es Salaam Derby ama Mzizima Derby?
Kwenye marathon hakunaga kipimo, yaani vipimo vinakuaga kwenye pre-season.
Okay.
Huko ndo kunakuwa na kipimo napima, ndo maana umeona Simba, Yanga wenyewe mara kadhaa, kuna wakati walikuwa wanaenda Uturuki enzi za zamani, lakini pia anaenda Misri na kadhalika. Kule ndo unatafuta vipimo vya wewe kuangalia timu yako vipi, nipo tayari kwa ajili ya mapambano. Lakini Filimbi ikishapulizwa pie, ngoma imeanza mechi ya kwanza. Hapo kunaga kipimo. Yaani hapo ni inaungaliko, hapo ni hesabu na target ambazo unaziwekea. Nacheza na timu ya aina gani, natakiwa kupata matokeo gani, unaenda kupambania hayo matokeo uyapate. Ukishamaliza hapo, nacheza na nani, timu ya aina gani, hivi ndivyo ambavyo anacheza. Kwa hiyo hata leo wenyewe Young Africans walikuwa wanacheza kana kwamba ni kufanya tu imradi tu tufuzo tuingie hatua inayofuata, lakini hesabu na malengo yao yote yalikuwa yapo kwa Azam, na ndio mchezo ambao una umuhimu sana. Ndio maana tumeona taina kikosi ambacho wameanza nacho kwenye mchezo huu wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi ushindi ambao wameupata, staili ambao wamecheza nao leo, ubora waliokuwa nao baadhi ya wachezaji bado haitoshi kuwa kipimo cha kwamba wataenda kufanya hivyo mbele ya Azam, kwa sababu waenda kucheza na timu ambayo ni tofauti kwa asilimia kubwa sana na timu ambayo wamecheza nayo. Pengine labda Young Africans wanaweza labda mechi ya Simba ndo akatumia kama kuangalia tunaendaje kuwakabili Azam FC, lakini kwa mchezo huu wa leo nadhani ulikuwa ni mchezo tu wa kukamilisha kile ambacho kimepangwa na kuona nini ambacho wanaenda kukifanya.
Sawa, ni tathmini nzuri kweli kweli baada ya kushuhudia 90 dakika. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa ni hapa Katalambula Yusuf, lakini mzee Kadege tuna la ziada nyuma ya kamera, yuko mwamba kweli kweli, mwite na Linga Mfaume. Niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.